Damaria, mi nitajaribu kuzungumza tu mambo machache kwa mujibu wa mada. Kwa kumbukumbu yangu, CCM hawajaanza kutunga sheria kandamizi na kuendelea nazo wakati wa Magufuli tu, wameanza kipindi cha nyuma sana, wameanza zamani.
Kweli kabisa.
So ni kama tabia yao na imekuwa kama tamaduni yao, na the more sisi tunavyoendelea kurizika na kunyamaza, wanageuza tu ni mchezo tu mzuri, kumbe ni kitu ambacho ni hatari sana kwa ustawi wa taifa ambalo linajali utu, haki na ustawi mzuri wa watu. Nakumbuka kuna kipindi cha nyuma kidogo, nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa nafuatilia, nilikuwa napenda sana kufuatilia siasa. Nadhani kama ilikuwa 2008 kwenye 2009 hivi, kuna mswada ulipelekwa bungeni, na wenyewe ulikuwa ni mabadiliko ya sheria, mambo ya uchaguzi. Kipindi kile kulikuwa na wabunge wa upinzani ambao walikuwa na sauti, kulikuwa wanalalamika sana. Huo mswada ulikuwa ni kuhusiana na gharama za uchaguzi, na kuna baadhi ya vipengele kama sikosei, ilikuwa wamewekewa kikomo kwamba mgombea ile kwenye kuchangiwa kwa fedha za ndani sijui iwe 100,000 kitu kama hicho na kuendelea, sikumbuki vizuri, lakini so such things kwa hivyo vilikuwa vinapigiwa kelele, lakini nobody cares at that time. Nikajaribu sasa kuuliza wazazi, wakanielewesha madhara na kwa nini wapinzani wanapiga kelele. Sasa as I grow, nakuja unakuta sasa hivi sheria hizo zinatungwa hapa mbele ya macho yetu, na tunaona hapa mbele ya macho yetu namna ambavyo zinaleta madhara, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya teknolojia, kwa sababu kipindi cha nyuma huko kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinafanyika gizani, lakini sasa hivi vipo kwenye mwanga, kwa sababu sheria inatungwa tunasikia wote, sheria inaanza kazi tunaona wote, sheria inaleta madhara tunaona wote, kwa sababu hawa watu hawataacha. Hizo sheria za Magufuli zinatumika, zile kote zimetumika, Samia amekuja anaongeza nyingine na zinatumika. Kwa hiyo it's like we are expecting kitu ambacho hakipo. If it's the change, it's us ambayo inatakiwa fanyeje, tufike mahali tuchukie, alafu tuanze kupambana na hawa watu. Kwa sababu Maria, kuna baadhi ni kitu kingine cha pili ambacho nataka nikizungumze tu kidogo kwa ufupi. Kuna namna ambavyo wameweza kutawala fikra za Watanzania. Kuna namna ambavyo CCM wamefaulu kwenye, na wamefaulu kwa kutusababishia matatizo ya wenyewe kwa wenyewe. Yaani wanatusababishia matatizo ya wenyewe kwa wenyewe, alafu tunaanza fight each other, alafu tunasahau mambo ya sheria kama hizo ambazo wanazi. Nakumbuka pia, kama utakumbuka vizuri, kipindi nyuma kuna vyama vingine vilikuwa vina nguvu, kuna vilikuwa vina nguvu ya upinzani, na kuna mashirika na makundi ya wanaharakati yalikuwa yana nguvu kipindi cha nyuma. Wakati huo kama CUF ilikuwa na nguvu vizuri na walikuwa wanajaribu kuamsha watu, kuleta mabadiliko, walitengenezwa mgogoro, kitu ambacho hakipo, kikakreatiwa, kikaletwa kwamba hawa ni magaidi, hiki chama ni cha magaidi, kinafadhiliwa na magaidi. Watu wakatoka kwenye reli ya kuanza kupambana na adui wa kweli ambaye ni CCM, wakaja wakaanza kupambana Wakristo kwa Waislamu ambao wote wanasuffer hizi consequences za kupitisha sheria mbovu. Wakati sisi tuko kwenye migogoro hapo, wao wanapitisha masheria ambayo hayaeleweki, wanaingia mikataba ambayo hayaeleweki, wanauza rasilimali. Sisi tunaendelea hatujui kwamba adui ni nani. Fanikiwa kweli, waka create hiyo chaos ikawa kubwa, wakafanikiwa kwa kiwango kikubwa, CUF ikafa. Juzi juzi hapa miaka 5 nyuma au 6, tulikuwa tuna umoja mkubwa sana wa kuweza kupiga kelele, sana ili kuprevent haya mambo. Tulikuwa tuna umoja mkubwa mno. Ilikuwa sheria ikipitishwa tunapiga kelele, hapana, hizi sheria ni mbaya, hizi sheria hazifai, hizi sheria zitaleta madhara, na zilileta madhara pia. Tukaendelea na ule umoja kupiga kelele. Ule umoja kwa sababu ndio unaounganisha watu, wanakuwa na power kuanzia mtaani. Yaani huku mtaani mnakuwa na umoja, huku kwenye mitandao mnakuwa na umoja, kwa sababu as far as mimi naelewa, CCM sasa hivi haina ushawishi, haishindi, yani haishindi uchaguzi, ila wanatafutaga tu legitimacy kwamba kama 2020, let's say 2015 pinzani wanasema wameshinda urais, lakini inawezekanaje wakawa na kura chache za ubunge? Unajua sababu kama hiyo wakiipeleka kimataifa ina ring bell. Huku ndani sisi ndio tunaelewa kilichoendelea. Wananchi watu wale tumenyang'anywa ubunge, wananchi wakanyamaza. Kwa hiyo ni same same hata sasa hivi wanatafuta tu uhalali huko kimataifa kwamba sisi tunapigia labda sheria fulani kelele, basi tunataka tumobilize watu hapa hivi tunapigia sheria fulani kelele, lakini unakuta huku ndani wameweza kutugawanya. We are not speaking the same language. Kwa hiyo wao wanaona hawa watu sasa wamevurugana, kundi hili linasema hiki, kundi hili linasema hiki, kundi hili linasema hiki, japokuwa wana fight the same same thing, lakini kuna kama mtafaruku. Kwa hiyo tunashindwa kuwa na umoja na kufocus on the bigger picture na kupambana na adui wa kweli ambaye hawezi kuacha kupitisha sheria kandamizi. Yani ataendelea, hawezi. As times goes ndo kandamizi zinazidi zaidi. Kwa sababu gani? Yani wanatakiwa watufunge mikono, miguu, with everything, tushindwe kuongea wala kufanya kitu chochote, ndo watatawala. Kwa sababu kadiri ukiachwa tukifurukuta, tunavyofurukuta ni tatizo kwao. Sasa kwa nini tunakubali kufungwa? Wameanza kutufunga kidogo kidogo, yani kidogo kidogo. Sheria hii wanaona mmenyamaza, wanapitisha nyingine.
Tunafungwa kidogo kidogo, baadaye tutakuja kufungiwa. Tumeambiwa sasa hivi kuna sheria hizo Damaria ulikuwa unaongelea hapa, na mimi nimeziona sheria sijui za hivi za vikundi vikundi, hadi vikundi vile vya nanilii vya vikoba wanataka waanze kucontrol. Sasa tutakontroliwa hadi familia mahali wanapotupeleka, na hizo sheria hazitakoma. Yaani kama sisi tunasubiri eti kuna saa CCM watakoma kwamba sheria za Magufuli ni mwisho au hizi za Samia ni mwisho, atakaye kuja hata tunga nyingine, hicho kitu hakitatokea. Kwa hiyo jamani, mimi nitoe rai kwa watu wote ambao mnasikiliza hapa, turudishe ule umoja wetu ambao tulikuwa nao kusimamia na kupigania hivi vitu ambavyo Chama cha Mapinduzi wanafanya. Turudishe katika social network, turudishe ka jamii huko mtaani. Kama tunapigania the same goal, basi tuwe kitu kimoja na tu stand firm kwa pamoja, kwa sababu ile unit tunaweza kuwafight hawa watu. Lakini tukisema kwamba tuwe divided, hawawezi kuacha kuendelea kutunga hizi sheria. CCM ni ile ile na ukatili ndo unaendelea kuwafanya wabaki kwenye power. Yani ukatili wa kufanya mambo maovu ndo unawafanya uendelee. Sasa huo ukatili utakuwa unaendelea, una grow. Yani tunavyoendelea kunyamaza tunalea. Tunavyonyamaza ni kama tunapalilia hilo joka, tunalinywesha maziwa. Kwa linavyokuwa litatuswallow wote. Huyo ndio mchango wangu Damaria, asante.